Moja katika story ambazo zimechukua headlines kubwa sana pale nchini Kenya, lakini pia na East Africa yote kwa ujumla, ni story ambayo inamhusu mwanadada kutoka nchini Jamaica ambao anajulikana kama Shenseea alipopanda kwenye stage pale Kenya katika usiku wa jana katika sherehe za kusherekea mwaka mpya. Alikuwa anafanya show yake na aliperform dakika 7 tu, lakini akashuka kutokana na vurugu pamoja na fujo ambazo zilikuwa zinatokea pale zikifanywa na watu ama wananchi wa Kenya. Shenseea ni moja katika wadada kutoka nchini Jamaica ambao wanafanya poa sana katika industry ya muziki pale nchini Jamaica. Ni moja katika wadada ambao kwa nchi yao anategemewa sana kama icon au anafanya poa sana. So ni moja katika wadada ambao wana respect kubwa sana kutoka katika nchi yao ya Jamaica katika industry ya muziki. So ameingizana pale Kenya juzi ili kwenda kuperform kwa mara yake ya kwanza kabisa katika nchi ya Kenya. So issue ya performance ya Shenseea ilikwenda vibaya sana, ni nje ya matarajio yake. Yaani wakati ana perform zilitokea fujo ambazo zimepelekea Shenseea kuimba dakika 7 tu kwenye stage, lakini baada ya hapo alishuka baada ya kuona ya kwamba usalama wake ni mdogo sana. Chanzo cha fujo ambacho kimetokea pale Kenya usiku wa jana, miongoni mwa watu wanasema ya kwamba ni moja katika sababu za kisiasa ama harakati ambazo bado Wakenya wanazifanya za kisiasa, yani bado Wakenya wana zile za kutafuta haki zao na kupambana, pamoja na maandamano ambayo walikuwa wanayafanya kipindi cha nyuma ambayo yametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Inasemekana ya kwamba bado vuguvugu la yale maandamano bado linaendelea. So ilitokea pale kwenye show ya Shenseea wakati ana perform, kuna baadhi ya watu ambao walitaka kuingia kwenye ukumbi bila ya kuwa na tiketi yoyote, lakini walikuwa ni watu wengi sana, kitu ambacho kilifanya walinzi kutaka kuwazuia watu wale wasiingie kwenye show bila ya tiketi yoyote. So watu walianza kufanya vurugu kwa kugombania kuingia ndani, moja katika vitu ambavyo vimepelekea Shenseea kushuka kwenye stage baada ya kuona ya kwamba vurugu zimezidi na usalama wake unawezekana ukawa ni mdogo, so alishuka kwenye stage na kuondoka. Lakini pia baada ya hapo, muda so mwingi, Shenseea alikuja kupost kupitia X, yani kupitia ukurasa wake wa Twitter akisema ya kwamba moja katika vitu ambavyo vimemdisappoint sana ni issue ya Kenya kufanya vurugu kiasi cha yeye kutokuendelea na show, yani Wakenya wamemtoa mchezoni sana. Inaonekana ya kwamba Shenseea amemind na ni moja katika vitu ambavyo hajapendezwa navyo, so alitweet kupitia mtandao wa X akisema ya kwamba Wakenya wamemfanyia kitu ambacho yeye hakutarajia kuona wakimfanyia, lakini pia amechukizwa sana na kitu ambacho kimetokea pale usiku wa jana. Vurugu ambazo zinatokea pale nchini Kenya ni moja katika vurugu ambazo zina madhara makubwa sana. Yaani Wakenya ni moja katika watu ambao wana jazba kubwa sana kwenye maandamano. Tulishuhudia katika maandamano yao ambayo yamepita ya kisiasa wakiwa wanadai haki zao kwa rais ambaye anajulikana kama Ruto. Tuliona fujo zao wakiwa wanatembea mtaani na kunadi ya kwamba wanataka haki zao. So inasemekana ya kwamba hii ni moja katika sababu ambazo zimepelekea Wakenya kuharibu show ya Shenseea. Lakini ishu ambayo inakuja kuleta tofauti ni kwamba walikuwepo wasanii kadhaa ambao wamekwenda kufanya show Kenya usiku wa jana na walifanya fresh wakamaliza poa tu, akiwemo Zuchu. Ni mmoja katika wadada ambao walikwenda kuperform pale Mombasa, walifanya show vizuri kabisa, na baada ya kumaliza show wakaondoka. Lakini pia juzi tu tulimuona Alikiba akiwa ameingia nchini Kenya, amekaribishwa kwa uzuri kabisa, kwa upendo, lakini pia walikuwa wakisupport kitu ambacho anakifanya Alikiba. So ni moja katika wasanii ambao wamekaribishwa kwa upendo sana. So issue ni kwamba inawezekanaje vurugu zitokee kwa Shenseea peke yake na sio kwa msanii mwingine? Lakini pia historia ya Wakenya, juzi juzi tuliona tu moja katika vitu ambavyo vilibua gumzo kubwa sana baada ya Diamond Platnumz kugairi kuperform kwenye stage baada ya kugombania stage na Willy Paul. Inasemekana ya kwamba Willy Paul alitaka kupanda wakati ambapo Diamond Platnumz alitaka kupanda kwenye stage. Moja katika vitu ambavyo vilibua gumzo kubwa sana, lakini pia vilikuwa vikizungumziwa na watu wengi kutoka Tanzania, Kenya na East Africa yote kwa ujumla. Lakini pia hapa kati ni ishu ambazo zilikuja zikafifia na zikapotea kabisa, lakini ni moja katika vitu ambavyo vimetokea pale nchini Kenya. So inaonekana ya kwamba Kenya ni kawaida sana fujo kama hizo kutokea, lakini pia vurugu kama hizo inawezekana ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea, yani probability ya kutokea vitu kama hivyo ni kitu cha kawaida sana. So inawezekana vipi pale nchini Kenya Kukaribishwa vizuri Alikiba, lakini pia Zuchu kwenda kufanya show yake kwa usahihi kabisa, fresh kabisa, kwa amani, lakini pia Shenseea alipata mkosi wa kwenda kuvurugiwa show yake. Hiki ni moja katika kitu ambacho kimemchukiza sana Shenseea. So vurugu ambazo zimetokea pale nchini Kenya usiku wa jana katika sherehe za mwaka mpya ambazo zimemfanya Shenseea kushuka kwenye stage baada ya dakika 7 za performance, vitu ambavyo vinasemekana ya kwamba ni harakati za kisiasa, wananchi wa Kenya kudai haki zao. Bado kuna zile vuguvugu za maandamano ambazo zimefanya show ya Shenseea kuharibika. Moja katika vitu ambavyo Shenseea inaonekana ya kwamba hajavieka sana kichwani, Shenseea anaelewa ya kwamba kitu ambacho kimefanya wakafanya vurugu ni wao wenyewe ambao wameamua kumfanyia kitu kama kile pale, kitu ambacho hajapendezwa nacho hata kidogo. Shenseea inaonekana ya kwamba amechukia kwa kitu kile, akisema ya kwamba anawachukia sana Wakenya kwa kile ambacho wamekifanya. So impact ya vurugu za Wakenya imefika mbali sana, kutoka ndani ya Kenya kwa ishu za kisiasa mpaka Tanzania kwa ishu ya Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul, lakini pia imefika mpaka Jamaica kwa mwanadada Shenseea. Unaweza ukasema kwamba Kenya kile ni kitu ambacho wanakipenda sana ama ni aje? So mimi nataka uniambie hapo kwenye uwanja wa comment ni kitu gani ambacho wewe unahisi kinaweza kikawa ni sababu ya Wakenya kuanzisha fujo pale kwenye show ya Shenseea na kumfanya Shenseea akashuka baada ya dakika 7 za performance. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jittuh 1TZ.